Mwanamke aliposikia ujumbe ya kwamba yeye ni kiwelewele, wakati aliona uwelewele yake, alisangalia mtu mwenye alitaka mupa ye maji. Aliuliza, jinsi Bwana sema na mie, mimi naona we haiko mtu, we iko Masia. Alafu Masia akikutembelea akuoneshe hali yako ya kuharibika, utabadilika namna gani katika moyo yako? Ye Yesu ye Masia amata kuhongokera angakuwatati hali kwigaya indi chilibu chawo changavunika kyangabugha chiti yuyo Yesu oyo walumunda ya Maria. Munafikiri wakati Yesu aliingia mtumbo ya Bikira Maria, aliingia mule kwa nini? Ninataka niwaambie hivi, nilifurahia wote mkutano, walisema nitahubiri 17h, lakini kwa kutaka makelele na mie walinipa mkutano yabo na 17h haiyafika. Alafu pale walitaka niwafahamishe tukifanya mkutano moya peke yake itakuwa inatosha. Wanganane shasomunja owo munabulie kutushire kusangwa mukali Samaria shebero ndile mikutano mitano. Mwanamke ya Samaria alingoya mikutano sita, na mwanamke na Nikodemo alingoya mikutano sita, na Zakayo alilomba mikutano munani. Mkutano moya inakutosa. Sababu hii mkutano ni kutaka kufahamisha wewe ni mwenye dhambi na uko na lazimisho uzaliwe mara ya pili ili ufalme ya Mungu ipate nafasi ndani yako. Niwaambie hivi, mwenye alisema kuzaliwa mara ya pili ni Yesu, lakini batu ya Ancien Testament hapana mo nouvelle naissance. Agano la Kale lilimalizika na liliandikwa kwa miaka 1600, lakini hawakujua kubadilika ya mtu totalema. Hakuna nouvelle naissance Isaya na Samueli, na Musa hakusema yule ya nouvelle naissance. Manabii yote walimaliza kuandika, lakini wakati Yesu alifika hapa alisema watu ni wenye dhambi. Pourquoi? Kwa sababu walizaliwa na dhambi. Niwape neno kidogo tukiendelea. Wakati Mungu anaikala mbinguni hashindwi chochote. Wenyewe wanaandika Biblia walisema Mungu ile tu puissant. Maana yake Mungu ni Mungu ya mamlaka yote. Iko siku moja alikutana na Abrahamu, akaambia bibi yake atazala. Abrahamu alikataa. Alafu Mungu aliambia Abrahamu na Sara, mnawaza mimi naweza shindwa kuzalisha mwanamke ya miaka 100? Hakuna kitu kinaweza shinda Mungu. Niwaambie, ingawa Mungu hawezi shindwa chochote, lakini hangeweza kuondosha dhambi kama na yeye hayazaliwa mara ya pili. Ilikuwa lazimisho Mungu naye azaliwe mara ya ngapi? Mwenye hakujua dhambi ili mnafikiri Yesu kuingia mtumbo ya Bikira Maria aliingia na alikuwa na hali gani mbele? Mbele Yesu shayabutwa mukawa mukene susumeniacha iliyo wahantikolo chehu ya yewanatulane ngeti yewanabumbane hinyunyu. Kitabu cha Yohani chite kumwanzo kulikuwa neno, Na neno ilikuwa pamoja na Mungu, na vitu viliumbwa, na vitu vyote viliumbwa na ile neno. Ili Mungu asamehe dhambi za wenye dhambi na wazaliwe tena, ililazimika Mungu naye azaliwe kusudi apate mwili, sababu kumiujiza yake hangepata mwili. Hata angefanya miujiza ya aina gani hangepata mwili na damu, lakini ililazimika azaliwe tena, aingie mtumbo ya wanawake, aishi katika tumbo ya wanawake. Mungu aberieti kalomo bukule mwayi watati no bakali. Mungu aberyayiteko mobukule nerinyikalomo mukali mwaho neryo bimbo neryo Mungu iniani omonda mwaho. Ekyakaronda omonda nikinaho bakali. Akaronda erisyalusya oko babi koti kwa bibi byabo. Neryo eributwa engendo ya kabiri lilwire omwibutwa lya Yesu akanisha bibutwa, ataondosha watu yake, ataokoa watu yake toka dhambi zao. Yesu asingalizaliwa hatungetoka ndani ya dhambi, lakini kuzaliwa ya Yesu, msome shairi moja kitabu ya Mathayo sura 1, hata na Bikira Maria yeye iko na ile shairi. Kwa mikutano yetu ya yenga mzima, kuna mkutano mmoja tutamaliza yeye yule ya Bikira Maria, na Bikira Maria atatupa temanyaje yake yenye alipata wakati alibeba mimba ya Yesu Kristo, sababu alibebana na mimba yenye ilitoka kubinguni. Soma Yohani sura 1 verse 7, Mathayo sura 1 verse 7.
Matthieu chapitre 1er, verset 20. Comme il y pensait,
Wakati Yosefu alikuwa na mawazo,
voici un ange du Seigneur lui apparut en songe et dit,
mawazo ya Yosefu ilikuwa akisangalia malaya Maria, kwa sababu alimdanganya ati ni mtu mzuri, lakini anasangala akikutana mimba yulu yake. Alafu Yosefu wakati anaona mimba ya Mkristo anasangala, anasema ereokokalie atiko yo nomo bana mabwambunichi ngamuleka kundi oyu abalume bakanasebera. Ayo ni Yosefu yukatsimboko mukaliwe kwa bumbaraka neryekalengekana yati nangamuleka mafu mwanyanasha yibutira mukali ndetikala na bumbafu. Suka chini.
voici un ange du Seigneur lui apparut en songe
Tazama, malaika akamtembelea katika ndoto,
et lui dit, Joseph,
na malaika alisema na yeye, Yosefu mtoto ya Dawidi,
fils de David, ne crains pas de prendre avec toi Marie,
usikatale kubeba Bikira Maria bibi yako, ule bibi yako,
ta femme, car l'enfant qu'elle a conçu vient du Saint-Esprit.
kwa sababu mtoto mwenye anaikala kutumbu yake aliletwa na Roho Mtakatifu.
Elle enfantera un fils,
Atazala garso moya utamuona,
et tu lui donneras le nom de Jésus.
Na utaita jina ya ule garso Yesu,
C'est lui qui sauvera son peuple de ce péché.
na yule ndo ataokoa wenye dhambi na dhambi zao. Shuka chini.
Tout cela arriva afin que s'accomplisse ce que le Seigneur avait annoncé par les prophètes.
Ile maneno inawezekana sababu nabii Isaya alikuwa amesema yule ya ile maneno.
Voici la Vierge sera enceinte.
Siku moya msichana moya asiyejua wanaume mwenyewe anaitwa Vierge atabeba mimba
Elle enfantera un fils
na atazala garso moya,
et on lui donnera le nom d'Emmanuel,
na yule mtu atakayetoka mtumbu ya Bikira Maria ataitwa Emanuele.
ce qui signifie Dieu avec nous.
Ile inahakikisha ya kwamba Mungu ametembelea wanadamu. Safari ya Yesu ilitoka kubingoni ikaanza mtumbu, alafu mule mtumbu akatoka na mamlaka yote ya kuwa mtu kama wewe. Yesu angalitoka mbinguni direct bila kuingia mtumbu, hangekuwa na mamlaka ya kukufia watu. Lakini Yesu kuingia ndani ya tumbo ilikuwa imetangazwa na manabii. Wakati Yesu alikuwa pamoja na Nikodemo, alimzungumzia, alisema, wacha nikueleze kuzaliwa mara ya pili ni nini. Kuzaliwa mara ya pili ni kama Musa alivyoweka nyoka ya yulu ya muti, na nyoka ililuma watu bila huruma, jinsi dhambi zinaluma watu bila huruma. Dhambi zililetwa na nyoka, na dhambi zinatrete watu bila kuhurumia. Halafu Yesu akitaka kufahamisha Nikodemo kuzaliwa mara ya pili ni nini, alisema na mwana ya wanadamu, mwana ya Mungu, atawekwa yulu ya muti, na atakayetazama Yesu yulu ya muti atapata ondoleo za dhambi na atapata uzima ya milele. Kuzaliwa mara ya kwanza hakuna uzima ya milele, kwa sababu tunakufa na kukufa na tawala sie kwa kuzaliwa mara ya kwanza. Na mwenye aliandika Biblia alisema hivi, alisema il est réservé aux hommes de mourir une seule fois, après quoi vient le jugement. Inawezekana niliwasomea Kifaransa ya bongo bongo, lakini ningependa msomaji wa Kifaransa asome Waebrania verse ya
Hébreux chapitre 9, verset 27. Et comme il est réservé aux hommes de mourir une seule fois,
ngokwa bandu babikirwe rehola eribwambo reserve ere reserve ngababwerayo tukalikola tukayomushwapyo na ikanishaendo munja unakwenda ambia wakubwa ya ndege, mutanipa nafasi yenye nitatembea ndani yake siku ya tano. Banaandika jina yako na bana reserve kiti yenye utaikala yulu yako. Hivi unakuya siku ya tano na tike unaonesha yeye, anasema okay, kiti yako haiyakuwa ya watu mbili, kiti yako iko yako, uliweka yena, ulilipa franga ya kuiweka. Ukiiweka na mdomo habata reserve ye. Il faut ulipe gharama ya ile place ili ujue umenunua fasi. Ukikatala kwenda hautareklame franga, kwa sababu reservation ilikuwa yako. Na mwenye aliandika Waebrania alisema ile reserve abandu babikirwe arehola ngendo nguma nenyuma kwahwe batswerwa.
après quoi vient le jugement.
Ngababulaya isiwo butukandishalya malolo wa matakola bukula uliko malolo abiri erya Adamu Yesu mwakuleherayo na wawu nabo Yesu mwali hapo.
Amalolo awo amabini aberere kumughala w'Omungu enyakerwa ukande syatondutiki iwe waneyire ndihi eyatekawo kwa malolo awo. Il est réservé aux hommes de mourir une seule fois. Abandu bosi babikirwe arihola ngendo nguma nenyuma werihola ibatonda koliste lyobusingiri bwabo n'amalofu balya n'ebisambo bambala. Malolo ni bisambo ya amalolo ni mahirizi. Abandu bali hano mondeko mwaha bosi bamalusibwa kwesyo njimba bane kwa bawuche kwa bisambo. Are ningasondare babwiranyisi abandu abali hano omondeko eno hano bandu plus de 300 personnes banemu abalya bukomo bambalaka. Neryo mu murongo wa Butembo wa Matimba muwo enukanye yabalyasinjira omo kiro n'aberitungi, enukanye yabali bomo kiro n'abalya bina, enukanye yemelolo gosi aberikolwa. Kandi abalyakolabo bana bapatirelo olukabuta abandu bokabiri. Ere ningababwira nyiti balwana. Wakati mnaniona hapa, nilipata neema. Komunite yetu ya Kiprotesta Sebeka haikunifanya pastor. Hakuna siku moja nilikwisha kuwa pastor, na basobetaje hakuna siku moja balikwisha sema nibatize wa. Hapana, na basobetaje nabo hebe babu abatinga batize yoko bana. Omundu akasheshe bate Kalmela yiwo nibatize. Are patastalo na Kalmela siki. Eriko chikale kina babwera nyitinde hano chilumenga babwera. Mona bano muyisa owerebandano Mungu inadi mulwana. Nilipata neema ya kukutana na Mungu wakati nilikuwa kijana. Nikaitika Mungu na nikaishi Mungu. Wakati mtu anaishi Mungu, Mungu kumjua ni kuishi Mungu unayemjua. Na mwenye aliandika kitabu ya Yohani sura 1, aliandika verse moja mfupi, alisema alikuya kwa watu yake, lakini watu yake hawakukubali ye, lakini babu ile wenyewe alimuresevare, alimupa babo uwezo ya kufanyika watoto ya nani? Ya Mungu. Wakati mtu tunamtangazia kuna Yesu mwenye alitoka kutumbo ya Bikira Maria, alikubali kukufa na alikuwa na damu ya bei ya thamani. Yule Yesu alitumwa na Mungu akuye kukombola watu toka makosa ndani ya damu yake. Damu ya Yesu ilimaliza hasira ya Mungu yulu ya wenye dhambi. Wenye dhambi wote wa makabila yote walisamehewa wakati damu ya Yesu ilimwangika. Hata kama hauyaokoka umesamehewa. Mwenyewe aliandika Yohani ya kwanza sura 2. Ningependa tusome ile andiko ili tuendelee na mkutano. Niko karibu kumaliza. Kwa nini mimi nataka kumaliza? Mimi nataka kumaliza, mimi naendelea kuchoka. Nimesema mingi kupita kiwango, lakini sitaki kuwaachia katikati. Ningetaka mujue ya kwamba wakati Yesu alitoka kubinguni, kitu yenye alileta ye ni dhambi. Watu wangali kuwa wazuri, haingelazimisha Yesu akuje, lakini dhambi ndio Kuma Yesu hapa aondoe dhambi. Yohana ya kwanza sura 2 na verse ya 5.
1 Jean chapitre 2 verset 5. Mais l'amour de Dieu est véritablement parfait en celui qui garde sa parole.
Asa hapana. Yohani ya kwanza sura 2 na mstari wa 2.
Il est lui-même la victime expiatoire pour nos péchés.
Eye Yesu yeye mwenyewe ni zabihu kwa ajili ya dhambi zetu. Ningependa mtu wa Kiswahili asome. Jerome, uko na Kiswahili? Kama uko na Kiswahili, soma ile andiko.
Inasema hivi: naye ni kipatanisho kwa dhambi zetu,
Eye Yesu Kristo ni kipatanisho kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
si kwa dhambi za Wakristo peke yao,
lakini kwa dhambi za ulimwengu wote.
na kwa dhambi za dunia yote. Mtu wa Kiswahili maliza yeye mzuri.
Il est lui-même la victime expiatoire pour nos péchés
Yesu Kristo yeye mwenyewe alitolewa kwa ajili ya dhambi zetu,
et non seulement pour les nôtres,
si kwa sababu ya dhambi zetu sie batu ya Butembo peke yake,
mais aussi pour ceux du monde entier.
na tena ni kwa dhambi za wa Madagaskari wote, wa Senegale, wa Shinwa, wa Rusi, wa India, wa Maroke, wa Korea Kusini, watu ya aina zote. Damu ya Yesu ilimwangika wapate ondoleo la dhambi. Ile kazi Kristo alifanya kumsalaba, ile njo inazala asiye mara ya pili, na kama umezaliwa mara ya pili unapewa uzima ya milele. Sisi wasovetaje tumekuwa na dini hapa kwa miaka 24. Tulianza dini 1994 na ile dini imepasuka mara tatu. Watu wanashindwa kuendelea, wanaanza dini nyingine naitwa Neema Tele, na wengine wanaanza dini ya kufuata inaitwa Jehova Nisi, na tena ingine imetungwa inaitwa Mission Évangélique pour le Sauvetage International. Hivi dini yetu imegawanyika mara nne. Kwa nini inagawanyika mara nne? Kwa sababu dini yetu ni kama dini za watu wengine yote. Hivi mtu asikudanganya ati sauvetage iko spéciale. Hapana, sauvetage haiko spéciale. Kenye kiko spéciale c'est le sang de Jésus-Christ.
Amen. Amen.
Kwa sababu damu ya Yesu wakati ilimwangika ilikwenda kuambia Mungu kule kubinguni ya kwamba dhambi za wanadamu wote zimetolewa, zabihu yake imefanyika. Kama zabihu ya dhambi zako imetolewa, kwa nini usizaliwe mara ya pili? Ni verset biblique. Wenyewe waliandika programu ya mkutano, walisema nitawasomea ile andiko. Waebrania sura 10 na mstari wa 10.
Hébreux chapitre 10, verset 10. C'est en vertu de cette volonté
Ni kwa sababu ya ile kufanya mapenzi ya Mungu
que nous sommes sanctifiés
que nous sommes sanctifiés, ya kwamba tumetakaswa
par l'offrande du corps de Jésus-Christ, une fois pour toutes.
Tumetakaswa, nous sommes sanctifiés kutokana na offrande ya Yesu Kristo une fois pour toutes. Jerome, soma ya Kiswahili.
Shairi la 10 la Waebrania sura 10 linasema hivi: katika mapenzi haya
Yesu ndo alifanya mapenzi ya Mungu kukwenda kutundikwa kumsalaba.
tumepata utakaso
Tumepata utakaso,
kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja.
tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Yake ni Swahili ya Zanzibar, ya Kikongo. Soma Swahili ya Zanzibar. Soma ye bwana Kasiki, wacha Kasiki anasoma. Bredi disi. Nilisoma ye usiku. Na hii maneno ninawasomea, nililala ndani yake nikijiuliza, nitafahamisha watu kuzaliwa na Mungu mara ya pili ni nini? Nisigombane na kanisa yote, lakini nikale standard, nikale omilie, nieleze watu ya kwamba Yesu alitumwa ili aondoshe dhambi na ameziondosha. Hivi mwenye atazaliwa mara ya pili ataamini jinsi Bikira Maria aliamini. Bikira Maria, niwaambie, ni Mkristo wa kwanza kwa watu ya Nouveau Testament, sababu alihubiriwa. Petro hayahubiriwa, alihubiriwa na Jean Baptiste hayazaliwa. Walimhubiri, walisema, mama, umepata neema, ingawa umeolewa, bwana yako nzo hata fungula tumbu yako. Mungu atatuma mtu kutoka mbinguni, ataikala ndani yako na mimba yako italetwa na Roho Mtakatifu. Mimba ya Bikira Maria ikiwa ililetwa na Roho Mtakatifu, ilipita ginzi tunaingiza mamimba zetu. Mimba ya Bikira Maria ilipita ndani ya masikio, sababu kwa kusikia kwako kama Maria utazaliwa mara ya pili. Soma Waebrania.
Hébreux 10, verset 10, nous lisons: Katika mapenzi hayo,
Wakati Yesu alikwenda fanya mapenzi ya Mungu, hivi katika yale mapenzi ya Mungu niwaambie yenye Yesu alifanya. Wakati walikuwa msamba la Getsemane, Yesu aliuliza Mungu, umekubali nikufe? Hii kikombe pima kukileta mtu mwingine. Mungu alinyamaza. Alafu Yesu alisema pale msamba la Getsemane, akasema, kwa sababu nimekuya ili nifanye mapenzi yako, na mapenzi yako yafanyike, kwa sababu ulinituma ili nichinjwe, ili nitoe dhabihu ya kusukula wenye dhambi. Ili suka
katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
katika mapenzi hayo tumetakaswa. Kutakaswa na damu ya Yesu ndio inaitwa kuzaliwa mara ya pili. Semeni amina.
Amen.
Kutakasika kwa mwenye dhambi ndio inaitwa kuzaliwa mara ya pili. Lakini kubatizwa na Yordani neferie. Kuzaliwa mu Yordani hakuwezi fanya kitu. Hata kuzaliwa na pasta mkubwa Jean Baptiste haiwezi fanya kitu. Hata bamwange tena Kwa watu wengine wanamaliza kubatizwa alafu tena banamwanga tena baraka yulu yako. Kuzaliwa mara ya pili hailombi mai ya baraka. Kuzaliwa mara ya pili ni kutakaswa na damu ya mwana kondolo yenye ilitoka kubinguni. Na Bikira Maria wakati alisikia ujumbe, Mungu yeye iko pamoja na wewe, alafu Mungu amekuchagua ubebe mimba ya mwenye tamaliza makosa ya watu ya Butembo na dunia yote. Bikira Maria alitaka kukatala, malaika ya Mungu akambembeleza, na Bikira Maria alisema, vivye ngokuwa mwabu mimba moya peke yake tangu dunia iliumbwa yenye ilitoka mbinguni ili Mungu akuye kusukula mazambi ya watu. Kama Mungu alilazimishwa azaliwe tena nzo aokoe. Kwa nini Mungu alitoka mbinguni kuya kuokoa? Kwa nini Mungu alilazimika atoke kubinguni akuye kuokoa? Nikifunga mkutano, yenye lazimisha Mungu akuje kuokoa na ahame kubinguni na apite ndani ya tumbu ni kwa sababu zambi ilipoingia, mwenye aliingiza zambi naye alitoka kubinguni. Mwenye alileta zambi iko malaika alitoka kubinguni. Na hivi wakati Mungu alikuya tosa zambi, alilazimika naye atoke kubinguni ili abomole kazi ya shetani. Amalolwa mabyelu lijalwa akashatutabalako oyo walwayo anganataluka kwa kasambulabo. Amalolo sheno mazambi haiko vitu ya dunia, mazambi ni vitu ya mbinguni. Sababu mwenye alifanya zambi wa kwanza anaitwa malaika na alikuwa kubinguni. Na mkitaka kujifunza yulu yake iko mkitabu ya Isaya 14. Mu Isaya 14 nzo shetani alifanya konferansi kuroho yake, alisema nitapanda, nitakwenda kuramplase Mungu kukiti yake na nitafanana na Mungu. Na wakati alikuwa kuhubiri injili yake ya kufanana na Mungu, akaambia Eva, alisema mtafanana na Mungu. Ni injili ilitoka kubinguni yenye ilisema watu watafanana na nani? Wakati waliamini mjumbe shetani, wakafanana na shetani. Na Mungu alitoka kubinguni akakuya kuzaliwa na wanawake. Atakapomaliza kuzaliwa na mwanamke, atajitoa mwenyewe ili aondoe dhambi zenye zilipandwa na shetani. Niwape mashairi mbili. Shairi la kwanza ni kitabu cha Tito sura 2 verse 14. Soma ye Jerome pamoja na Ibra. Soma ye.
Tito sura 2 shairi la 14. Ambaye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu.
Ambaye alijitoa mwenyewe. Wakati Yesu aliteswa kumsalaba, wakati alitundikwa, hakuvutwa, mamilitere habangemweza. Hata siku moja aliambia Petro, alisema unakata sikio ya mtu kwa nini? Unafikiri ningetafuta majeshi kutoka mbinguni bakuye kufukuza hii makake ya watu, habangetoka hapa? Yesu hakuwa mtu ya matusi hivi, hakutukana venye baliua ye, lakini angetafuta ba malaika mukatalingikana ya muti ye Yesu abeleni mu msalaba nolubula lwaleta puralusa abandu banendelyaho Yesu alijinyenyekeza, na mwenyewe aliandika wa Filipi alisema muwe na nia ile ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, aliyekuwa na sura ya Mungu, alijinyenyekeza akapata hata mauti ya msalaba. Yesu Kristo ili s'est donné lui-même. Suka chini,
Atukomboe toka uovu wote
ili atukomboe toka makosa ngapi yote,
na kujisafishia watu wawe mali yake mwenyewe,
na kujisafishia watu wawe mali ya Yesu Kristo peke yake,
wenye bidii sana katika kazi njema.
na watakuwa na juhudi kutenda vizuri. Ukishindwa kutenda vizuri ni kwa sababu haujazaliwa na Mungu. Hata Kaina alipofika mbele ya Mungu, Mungu aliambia Kaina, alisema Kaina, we kwenda tenda vizuri, kwa sababu unaweza kutenda vizuri. Ukitenda vizuri na we hutakubaliwa. Magharibi ya leo mujue ya kwamba Yesu Kristo hakukamatwa na majeshi. Yeye ukisoma kitabu kingine kimoya cha habari njema, sijui ni Marko na Luka na Yohani pale, wakati masoda walifika karibu na Yesu, aliuliza babu polepole, mnataka kukamata nani? Wakati wanaulizwa kama wanataka kukamata nani, babo yote balianguka chini. Alafu Yesu angesema Petro amalize babo na kisu, angezindu. Wakati walifika karibu na Yesu, Yesu aliuliza babo polepole, mnataka kubeba nani? Hata habayajibu, wote walianguka chini par terre. Na Yesu angesema bapotelee pale wasilamuke hata moya, habangekuwa maiti. Lakini Yesu alisema ale msimame. Loro bale basoda njo balikala na mikuki, bunduki ilikuwa haiyafika, njo bakaanza kuvala tena makoti na kujisimamisha. Mimi nafikiri wangerudilia pale, lakini Yesu alisema mnibebe peke yangu, msipeleke watu wengine. Walisema na si hatukukuya kutafuta watu wengine, tulikuya tafuta wewe peke yako. Aloro pale ndio bakaanza kuvaliza ye taji ya miiba na kuchapa makofi yulu yake na kutupa mate yulu yake. Wakati Petro aliona wametupa mate na kuona ye kitu bure, Petro alidésespéré. Nasema il faut tupate mwokozi mwingine, huyo anashinda. Na wakati baliuliza Petro, Petro, unajua huyu mtu? Huyu nzo Petro. Bila kuyauliza, atena mwenyewe alimuuliza alikuwa kama mwanamke kamusika. Akana kato kama sheuli etelume echikana tu na mati kama buliacho kati. Na urero unatagerwe Yesu enje wa Petere ene misenge yame balwana na malahiria ngumulo wa bokoyo ibwangu eriwa mwene misenge yame arinuka butisina ngakeshe konjengo ya mame ningaru ndabakari. Petro alilahiria bie, alisema na yebi yete. Alafu kwa sababu aliona kushindwa kwa Yesu, Yesu alishindwa pale Golgotha, lakini yeye alijinyenyekeza. Hata bamwizi walisema Yesu natupatisa haya, tulizania tukikufa na weye utatomboka, utatoka mumizumari nasi utatubeba. Sasa unafanya nini pale? Maiti bure pumpafu ya mutu, nadanganya watu ati wewe iko mwana ya Mungu. Alafu mwizi mwenzake labda alikuwa Jerome, sababu alipata neema ya kuokoka, alitombokea mwenzake, alisema Na Mungu, hauhangaike naye. Kutokuhangaika na Mungu inatokana na kuzaliwa mara ya kwanza, lakini kuzaliwa mara ya pili inatokana na kuhangaikia Mungu na kukubali Mungu na kusema Mungu. Soma ya Kifaransa nani Ibra, alafu tusome shairi mbili ya mwisho.
Tite chapitre 2, verset 14. Il s'est donné lui-même pour nous,
Anasema yeye mwenyewe alijitoa kwa sababu yetu
afin de nous racheter de toute iniquité
ili atununue kutoka makosa yote,
et de se faire un peuple qui lui appartienne,
ili ajitengenezee watu wenye iko mali yake mwenyewe,
purifié par lui
purifié par Jésus-Christ.
et zélé pour les bonnes œuvres.
Na wale wenye wanatengenezwa na Yesu Kristo wanaweza kuwa na juhudi ya kutenda vizuri. Kama mtu amezaliwa na mara ya pili, ukimulilia wiko na magumu, niwaambie hawezi kuikala kama mfanyifu. Kama mtu iko ndani ya uzao ya Mungu na amekubali kwamba siku moja Kristo alimkombola, ukireklame kwake msaada hata nyamaza, atakuambia kweli iliyopo ndani ya moyo yako. Hivi kuzaliwa mara ya pili ilitendeka na kazi Kristo alifanya ili atukombole toka makosa yote. Hivi hapa mie Kalvela nimekombolewa toka makosa yote.
Amen.
Ni wimbo ya Kisebeka. Asebeka habakufika hapo, balikuya basovetaji na bakatoliki. Lakini niwaambie wimbo yako. Nimekombolewa kabisa, nitaitangaza daima, kwa Yesu furaha ni mingi, na mimi ni wake milele. Ni Yesu obuli kani musasi echana chemuli abere njira moguwe guwe.
Amen.
Na kama Mungu amenifanya yake yake, sasa nani atanitenga na kukua mtu ya Mungu? Wanawake hawa ndio wanayua kukombolewa toka seliba. Kama umekutana mwanamke anatangatanga ndani ya seliba, hata iko mtoto ya tajiri, Sukudere anaambia yeye, anasema je t'aime. Alors Chukudere wakati napenda mtoto ya Ngesera inamenyana naye na anaikala yake kwa sababu alimupenda kwenye batoto ya bakomersa habakuweza kupenda ye. Mwanamke ukisema rudia kwenu nateswa hapa na taabu, atasema kwetu ni wapi? Kwa sababu kwao hakuna mtu mwenye alipenda ye. Hivi Mungu alituma mwana yake na mapendo mingi, na Yesu aliambia Nikodemo, car Dieu a tant aimé le monde. Jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu akamtuma mwana wake azaliwe, akisha kufika hapa atachinjwa, na atakayemwamini atapata ondoleo la dhambi. Tusome shairi la mwisho, kitabu ya Waroma, Jerome atasoma, na kitabu ya Waefeso Ibra atasoma. Inashindwa kuacha Waefeso. Waefeso Sura 1 verset 6
Éphésiens chapitre 1er, verset 6.
7.
Verset 6. Pour célébrer la gloire de sa grâce dont il nous a favorisés dans le bien-aimé.
Ili tupime kuisherehekea utukufu wa Yesu Kristo yenye alimupa na sie bure. Ule Yesu Kristo ndio alikuya kubadilisha wenye dhambi kuwafanya watoto ya Mungu. 7.
En lui,
A Jésus Christ
nous avons la rédemption par son sang,
tuna ukombozi kwa sababu ya damu yake.
le pardon des péchés
Ile ukombozi ni kusema dhambi zetu zilisamehewa.
selon la richesse de sa grâce.
Dhambi zilisameheka, degré yake, degré balance yenye ilipimwa damu ya kusukula sie ni utajiri wa neema yake. Utajiri wa neema ya Mungu uliwekwa kando kubalasi na dhambi zetu zikawekwa kando kubalasi. Alafu dhambi zetu zilitakaswa jinsi neema ya Mungu ilivyokuwa. Kama Mungu amelipa gharama ya makosa yako, kwa nini usikubali yeye tena leo? O Mungu amabini aleberereha olubanza lwawe lwaberesohwa nerinihi yaberetekwa ekikale kiwa by'omwenyu inotaherukanichi. Nwabana bato kabakalwa kwesyombeni 10 nerewa ya muro tetukalonga akalwinya hyoka hyoka nerinya huana ngarunga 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 okalungu karukiro kupataro karukiro kumtukudele omuhalago Mungu amabi mwateke ndihi ayikakubulomo malolo ekikale kutabutwa no Mungu niki. Soma yako Jerome, fungula yeye Ibrahimu, mwikale pamoja na yeye pale. Wa Roma sura 3 na verse ya 25. Soma verse 23 sababu tunataka funga mkutano.
Waroma sura 3 shairi 25.
Anza 23.
23 inasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
Watu wote, hakuna upendeleo, wamefanya dhambi,
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo.
wanahesabiwa haki bure katika neema yake kwa njia ya ukombozi wa Yesu Kristo.
Naye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake.
Naye Mungu amekwisha kumweka. Mungu ndio aliweka Yesu ndani ya tumbo ya Bikira Maria. Wakati alitoka kutumbo ya Bikira Maria, alikwenda kutundikwa kumsalaba, na wenyewe walikuwa pale kumsalaba. Niambie babo majina yako. Bikira Maria ile tena, ele tena. Bikira Maria naye anavimene kumsalaba akalanjero yukabuga malolo akakerwa. Na Petro alikuwa pale, na Yohani alikuwa pale, na Salome na Marata walikuwa pale, na mitume 12 walikuwa wakizunguka. Hivi kutundikwa ya Yesu ilifanyika apiblike. Ukiuliza Bikira Maria atakuambia yeye nilimuona akipigwa na Mungu, na yeye mwenyewe alibeba dhambi zenu kumuti. Mwenye iko kubingoni ndani ya huzuni ni Bikira Maria, sababu kila siku watu wanalamuka wakimtembelea Bikira Maria, utuombee sisi wenye dhambi.
Mwingine kesho asubuhi utuombee sisi wenye dhambi. Wengine wanatoka Madagaskari, utuombee sisi wenye dhambi. Wengine wanatoka Urusi, utuombee sisi wenye dhambi. Bikira Maria anajiuliza, eske Yesu hakumaliza makosa? Bikira Maria anasangala kwa sababu anakutana wenye dhambi peke yao, hakuna mwenye anakuja kushukuru yeye kusema Bikira Maria tunakushukuru. Bikira Maria tunakushukuru. Nyewe wenyewe mlifika hapa, mubadilishe sala. Mwache kufika mbele ya Bikira Maria mkijiita wenye dhambi, lakini mwende mbele ya Bikira Maria mkifika na utukufu yote na kunyenyekea mkisema, Bikira Maria tunakusifu kwa sababu uliamini Mungu na mtoto yako alisukula sie toka makosa.
Amen.
Mie mnaniona hapa, mie Karmela nilitakaswa na mwana ya Bikira Maria, akanikufia, akatundikwa, akabeba dhambi zangu yulu ya muti, na kwa kupigwa kwa Yesu Kristo je suis complètement guéri.
Amen.
Soma maandiko yako ya Waroma sura 2, sura 3 verset 24.
3 24 ilisema hivi: wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo.
Watu wanahesabiwa haki bure. Niwaambie, wakati Yesu alikuwa hapa, wenyewe walihesabiwa haki bure, alitaya watu tatu. Ninaweza shindwa kumaliza kueleza tatu, sababu saa ya dini inatuka kukwama, inaiko karibu kumalizika. Mtu ya kwanza mwenye alihesabiwa haki bure iko Zakayo. Alipanda ndani ya muti na yeye iko mwenye mwizi, lakini wakati alisuka alihesabiwa haki bure. Na Yesu alisemea munyumba ya Zakayo, dhambi zake, uokovu imeingia katika ile nyumba. Mnafikiri Zakayo alitembea kwenye alikuwa anafanya makosa, akirudisha makosa mali ya watu? Alisema na kinywa yake, nitarudisha. Kama niliiba mbuzi nitalipa ine. Alipima kuleta ile yote, Yesu alisema nyamaza, le salut est entré dans votre bâtiment. Torero, le salut est entré dans votre esprit. Mtu mwingine mwenye alihesabiwa haki bure alitaka kulipa gharama, bali katala gharama yake. Alikuwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu alitoka kwenye alifanya mazambi akisema, nitasema nini na baba yangu? Nitaungama serie, sababu hapa ninateswa, nitatubu serie. Akatubu serie. Alianza kueleza mbele ya baba yake, akasema, baba, tulia, nimekukosea na nimekosea na Mungu. Pale nataka kutubu serie, lakini ingawa ninakuja, sisitahili tena kuitwa mwana yako. Ni kukuwa mwana yako imefanya nini? Imekwisha. Baba yake alitoa machozi akiona mtoto yake anaungama ya kisenzi. Alafu baba yake akakwenda kumkumbatia, akamubeba singoni. Wakati alimubeba Solomon Venesi, tunafanya mwana mpotevu. Huyu ni mwana mpotevu, anataka kupata msamaha wa bure. Wakati mwana mpotevu alikuya, baba yake akamkamata singoni, alafu pale singoni njo mtoto alianza kusema, baba, nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu, Usiniite tena mtoto wako sababu ya dhambi zangu. Je ne suis pas digne d'être votre enfant. Wakati alimaliza kuungama, baba yake hakuhangaika na kuungama yake. Alisema, Jerome, ulete ng'ombe kutoka kuferme tunachinja. Akasema na bibi yake na Jerome, alisema na we mwanamke ya Jerome, mwende mupasule viazi tunatengeneza friti. Akasema na Kasuki, anasema Kasuki kwenda kugaleri Mbanga, kwenda leta koti ya mzuri tunavaliza ye. Akasema na Jerome Mufanzala kwenda kugaleri JTB leta viato ya kutoka Canada, alafu tunavaliza ye. Kwanza apelekwe mubenywari anawe, sababu zile nguo hawezi kuzivala eta mubaya. Akapelekwa mubenywari. Wakati alitoka mubenywari, alikutana essuie fabriqué Canada, alikutana viato bali Suisse, alikutana pale viato na soksi ya mzuri kutoka Angleterre. Alafu wakati alimaliza kuvala, alipelekwa ndani ya sherehe, aliona watu wakizunguka sherehe na kukula kuku na friti. Roho yake ilifunjika kwa sababu alisamehewa bure kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Tukisema mkutano uishie pale, hamuyasikia maneno ya Mungu. Unafikiri Yona alipohubiri Ninawi alifanya diskuru ya siku 7? Alifanya diskuru moya ilibadilisha wenyewe walimsikia. Kila mtu alifala gunia, kila mtu alimwangika ndani ya maibo, mtu alianguka ndani ya potopoto. Hata wakati waliambia maire de ville, alikwenda kusikia ya kwamba kesho tutachoma, usilete ubishi. Maire de ville akatubu, akaandika sheria zingine, akasema na nyama zivale magunia. Eske na nyama zililengwa? Ni kweli nyama zililengwa, kwa sababu nyama zenye zilikuwa Sodomu zilimpotea kwa sababu ya makosa ya watu, na nyama zilizokuwa kwa epoke ya Noa zilipotea kwa sababu ya makosa. Kwa hivi makosa yako italeta sababisho makali kwa watu wengine. Ukitubu, nyama za Butembo zitapata msamaha, zitapata wokovu, kwa sababu waizi watazikoma na bakili na fere batakwisa na bakasukwizime batakwisa, kwa sababu buzingi ni mwingine ya Butembo itabadilika. Kutakuwa watu waliopata msamaha wa nini? Wa bure. Si c'est gratuit, c'est gratuit. Nikimaliza mkutano, hatuyamaliza kusoma. Soma ya Kifaransa.
Verset 24. Et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce,
Wanahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu.
par le moyen de la rédemption qui est en Jésus-Christ.
Wanapata ile kusamehewa bure kwa njia ya ukombozi iliyo katika Yesu Kristo.
Celui que Dieu a destiné à être par son sang pour ceux qui croiraient,
Anasema ule Yesu ndio Mungu alitoa kwa wenye wataamini damu yake,
victime propitiatoire,
na yeye atatolewa bure awe msaidizi wa makosa yetu,
afin de montrer sa justice,
ili aonese neema ya Mungu, haki ya Mungu,
parce qu'il avait laissé impunis les péchés commis auparavant au temps de sa patience.
kwa sababu wakati Yesu alitundikwa kumsalaba, Mungu alinyamazia dhambi zote zenye zilifanywa mbele, Il avait laissé impuni les péchés commis auparavant. Amalolo twakola omungu mwetu.